Hello Kenyans, hope you're good. I am BRENDAH KANGAI and I'll be vying for the Nairobi Woman Representative seat Council 2027. And I duly ask you and humbly request you for your support. So I am here so that we can discuss social, political and economic issues affecting our country. And today I dive in into Ruto's tour in Mount Kenya. Ama wenye wanamuita Prezo, the president's tour in Mount Kenya. For me ni Mr. Ruto. So iko hivi. I have heard people online telling people from our community not to go in Ruto's rally. Wacha niwaambie watu wetu, hoteli ishafunguliwa. Hoteli ikifunguliwa na imepikwa chakula, enda ukule. Lakini what you should be careful with ni hiyo chakula ni safi ama si safi. That is what I can tell you. The people of Mount Kenya si kama tunasema si kama kwa Kenya wengine, they're the same. Kuna mtu pale hajaienda kibarua ama amefungua biashara yake haijamletea do. Tafadhali ma'am, I urge you do this kwa sababu Mr. President atatembea na goons wakuje wakuibie. I think you've seen what happened kwa rallies zenye zilikuwa Nairobi. Watu walifungua biashara zao na wakaporwa. So what I can tell you, kama uko na uwezo, funga kazi yako, enda kwa mkutano, chukua pesa, alafu ende nyumbani. Kama unajua huna nguvu ya kwenda kwa mkutano, funga kazi yako ukae. All if you believe you are brave enough, fungua kazi yako uporwe, uibiwe tu vitu twako tuende. So it is up to you. But be knowing that ukikula hiyo pesa yenye unaenda kukula si pesa yenye si pesa yenye nini yenye itakufanya umchague 2027. Ni pesa yako yenye wamekuibia kwa tax, yenye wamekufinyilia, yenye majani chai yako imekatwa tax, hujapewa bonus nzuri, yenye kahawa yako umekatwa pesa hujalipwa, yenye maziwa yako hujalipwa vizuri, yenye biashara yako ijaendelea umekatwa. So make sure when you picking that money as a Kenyan, uikule, lakini si eti ndio itakufanya uchague 2027. And I have seen people saying that perception, sijui the president is trying to sell perception that ako na watu. My friend, even if you buy crowd, Mr. William Ruto, this time round you are going home. Hata ununue watu, hata ununue wananchi. The people of Kenya are no longer fools. They are no longer fools. They will come listen to your lies, pick money, go home, hit money and send you home back to Sugoi in 2027. Nimeona unalima. So I can urge you, even ukuwa umenunua trakta kadhaa, because 2027 you are back in your shambas kulima na kufuga kuku. People are tired with your lies. So what I'm telling the people of Mount Kenya, wewe ukipewa 200 ama 500, hiyo 200 sikufanye 2027 usimame hapo uchague mtu juu ya 200 uendelee kuteseka. Go and pick that money knowing that pesa unachukua ni ushuru yako ambayo inatumiwa vibaya. And lastly, to the people of Mount Kenya, mimi nitashangaa sana ukisimama hapo ukipigia William Ruto makofi ilhali alifanyia madharau ule mtu mwenyewe alienda naye Mount Kenya, akatumika, akaleta votes, arudi, alafu akamdump. Please, the people of Mount Kenya, it is high time we give Rigathi high respect. We show Rigathi we love him. Uenda kwa hiyo mkutano uchukue pesa ukule, because His Excellency Honorable Rigathi Gachagua told us that hoteli imefunguliwa and we must eat kwa hiyo hoteli, na atatuambia ile siku milango za hoteli inafungwa. Secondly, ukishapewa pesa piga kelele. Kupiga kelele tu kusema wewe enda enda mwizi, hiyo tu itakushinda. And lastly, the third thing, wacha nikukumbushe, kama unajua utafungua biashara yako, jua utaporwa na kuna kitu utafanya. So it is up to you, the people of Mount Kenya. Welcome the president na nduru kumwambia he must go to Sugoi, he must go to Sugoi. Umechoka na uongo yako, alikuita hustler, mama mboga, mtu wa mkoko, akakuita vitu mingi, so you must send the guy home. So please make sure when he comes in your hometown, you must tell him Ruto must go. And don't be intimidated, don't be told anything. He must go. Yes, that's my take for today. Have a blessed, blessed day.